Kweli mimi namwambiaje nyumbani? Niche baby. Mimi nipo humu. Shi. Anakuja. Anakuja kubabiki. Yihi. Yeah. Anakuja nini? Nani naye huyu? Eh. Halo. Ah. Yaani bwana mke wangu, yeye niambie. Unajua unachonichanganya kitu kimoja. Ukipiga simu ni ugomvi, ukipiga simu ni ugomvi. Hivi inamaanisha hiyo mimba yako ndio inafanyisha huo ugomvi hivi? Alafu sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Maana kila siku nakuleta chipsi mayai, chipsi mayai. Wenzio waliokuwa na mimba, kazi yao kupelekewa udongo, kupelekewa malimao, kupelekewa vibungo. Wewe mimba gani hiyo? Mimba gani ila siku inataka chipsi yai? Hiyo mimba ugonjwa. Unaniambiaje? Sihitaji mimba ya hivyo mimi nataka mimba ambayo inayotaka udongo, inayotaka vitu virahisi rahisi vya bei rahisi. Mimi nina hela gani kila siku chipsi kuku bwana? Hebu naomba sikiliza. Hiyo mimba sasa hivi iambia sasa hivi itake udongo wa 100 100, utake na ndimu.
Allah.
Ndio mimi nataka ndimu eh. Kila siku udongo, kila siku chipsi yai. Chipsi yai, unajua ile chipsi yai bei gani? 2500 na bado hujanunua soda, usafiri.
Allah.
Kuwa na budget hata kama mimba mwambie awe na budget bwana. Alafu sasa nikuulize, hiyo mimba ina miaka 3, kwa nini bado hujajifungua? Nimekwambia jifungue tufunge ndoa. Sasa hivi hujajifungua na hiyo mimba, nitafanyaje mimi? Mimi haya mambo ndio maana nayakataa. Kumpa mtu mimba alafu anataka kunisumbua sipendi. Sikiliza, wewe nahisi mimba una. Nahisi ni hawa wasichana wale wanaoweka vijiti. Ni mmoja wapo wewe. Wewe umetia kijiti, kama sio kijiti kitanzi, na kama sio kitanzi vidonge. Unaniambia pumbavu gani? Sikiliza sasa. Mwambie daktari akuzalishe mtoto wa kiume. Mwambie daktari akuzalishe mtoto wa kiume. Akija wa kike, utanambia baba yake nani? Eh, kwa sababu si anataka chipsi, kila muda chipsi. Mwambie akuzalishe mtoto wa kiume na amlete kweli kweli awe bingwa. Eh, chipsi zinaleta nguvu. Sasa kila muda unataka chipsi yai, chipsi yai, chipsi yai, chipsi yai. Mimi nazipata wapi? Eh? Mimba yako naiomba, iombe. Eh? Mke wangu iombe basi. Eh? Jitahidi, jitahidi basi.
Ha?
Upo hospitali? Jesus! Eh? Sasa wewe unaenda kuzaa nini? Kibwengo, mbona tumbo halijawa kubwa? Wewe.